Kaunti ya Busia ambapo gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma ameunga mkono mchakato unaendelea nchini wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kile amekitaja kama kukosa uadilifu kama kiongozi wa kitaifa na badala yake kuhubiri ukabila nchini, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Akiongea katika kijiji cha Bwamani eneo bunge la Matayos wakati wa hafla ya mazishi ya Raphael Masinde, Dr. Otuoma amesema kuwa ni kinaya kikubwa kwa kiongozi wa kitaifa kama naibu wa rais kuzungumza hadharani matamshi ya kikabila ambayo huenda ikazua chuki miongoni mwa Wakenya. Dr. Otuoma amesema kuwa ni sharti ni ya wabunge kumtaka naibu wa rais kubanduliwa itimie kwa manufaa kuleta umoja na kuzuia ukabila nchini.
Hata hii maneno unaona saa hii, you are not being told ukweli wa mambo. Lakini pia ukweli wa mambo, you cannot be a national leader and every day you are reminding people about tribalism. That is not integrity. Hiyo lazima uoneshwe mlango. So Speaker, hii kitu ni important. Hii kitu ni important. Because you can't be a national leader and every day kazi yako ni mlima mlima. I mean, so what? Kwani sisi na sisi si wa Kenya? Mara shareholder, mara mlima. Hata kama hatuongei, we have something to say. Because we can't be unabagua wa Kenya. Democracy means wewe ukichaguliwa, you are the president, you are the vice president of everybody. Lakini wewe unatuchosha na shareholders na mlima. Even now you are threatening us. Ati sijui nini ikifanyika, ati sijui nini itafanyika. What will happen? You will go home and Kenya will just go on. Ngoja aende nyumbani ndiye atajua. Mwenye atakuwa kura alikuja juzi.
Aidha, Dr. Otuoma amedai kuwa hatua naibu wa rais kumkosea heshima rais ambaye ni mkubwa wake imechangia pakubwa kwa masaibu ambayo yanamkumba kwa sasa na huenda akajutia pakubwa.
Because that's your boss. Huwezi kuwa unapatiana conditions kila saa, kila saa. Respect your office. Eh? Hapo ndio pahali shida iko. So and our leaders must be held to account. I was in Nyeri and I told them the same. Mnapiga hii chorus lakini mwishowe kuna mtu atalia na ndio hii imefika. Somebody sahi analia, and whether he likes it or not, how will they work? Even if you have integrity, watafanya kazi namna gani? It can't. And the whole country is not going to mark time because of an individual. Hiyo ndio maneno sisi tunaweza kusema. Hapana ogopa sana.
Hata hivyo, spika bunge la kaunti ya Busia Mhandisi Frederick Odilo amepuuzilia mbali mchakato wa kutoa maoni ambao unaendelea kote nchini kwa kile amekitaja kama vita vya kufaidi watu wachache kisiasa, bali sio Wakenya walala hoi.
Ndugu yangu mbunge wa hapa, nimeona juzi umeongea mambo ya public participation. Sisi watu wa Busia ndio tunakubali mambo ya public participation, lakini tunataka public participation on things that matter. Tunataka kama mnakuja huku, kama ni finance bill, leta hiyo finance bill tufanyie public participation. Kama ni mambo mengine ile inahusu wananchi, leta. Hapana kimbia hapa kwa sababu mnataka kuvuta mtu mmoja kazi. Hiyo vitu hatutaki. Tunataka issues that matter.
Mbali na hayo, mbunge Mathias Geoffrey Odanga ameitaka serikali ya kitaifa kutoa pesa za ugatuzi kwa serikali za kaunti ambazo kwa sasa zinakabiliwa na masaibu chungu nzima, ikiwemo kucheleweshwa kwa mishahara ya wafanyakazi.
Na mimi nataka kukusaidia kuomba serikali kuwa hazina kuu itume pesa katika counties, because devolution inaumia. Kuna wafanyikazi wamefanya katika hizi counties karibu miezi mitatu minne hawajawahi kupata mshahara. And I think this is something that we need to work together. Hazina kuu irelease pesa haraka haraka. Wao watu wako na watoto shuleni, wana matatizo ya magonjwa na kadhalika.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert.